Mume wangu mimi nimeenda kufanya vipimo. Mume wangu mimi ni mjamzito.
Eh?
Mimi ni mjamzito.
Subiri kwanza. Ina maana mke wangu wewe ni mjamzito sasa hivi? Kabisa.
Subiri kwanza. Otea, mtoto gani? Asante.
Okay. Awali ya yote, kila mmoja atapita pale mezani, atasaini, then utaingiziwa pesa zako kwenye akaunti yako.
Vumilia, yatakwisha. Kazana, usikate tamaa. Wewe ni shujaa, mwanamke wa nguvu. Majaribu ni sehemu ya maisha. Vuta subira, neema yaja. Tengeneza amani na familia. Baraka imo ndani yake. Vumilia, yatakwisha. Kazana, usikate tamaa. Wewe ni shujaa na mwanamke wa
Be. Hey. Mbona hivyo? Hey. Jana si nilidondoka hapa?
Kweli?
Oh.
Hujaumia?
Ah.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za shule.
Nzuri.
Mbona hivyo?
Yaani we mama, we acha tu.
Nini tena?
Sema kitu basi.
Haya, umekuwa ubwabwa mwingi shuleni umeshiba.
Sio ubwabwa, nimefaulu.
Wewe?
Ndio. Sasa naingia kidato cha ngapi? Mama sema basi. Mama mbona hata ufurahi na wewe?
Sio kama sifurahi mwanangu, yani furaha niliyokuwepo nayo. Asante mwanangu. Umenivalisha nguo mwanangu. Hongera sana binti yangu.
Nashukuru sana mama. Hongera pia.
Mama mwanangu.
Yaani wewe furaha nilionayo.
Ehe.
Sijui hata niseme nini.
Sasa babako akirudi sasa. Utamsikia oh, hongera, afadhali, lakini ingekuwa zamani angesikia wewe.
Kaenda wapi?
Babako kaenda duka la jumla. Lakini kwa furaha nilikuwa nayo leo mwanangu, niambie unataka zawadi gani?
Ehe, nimekumbuka. Wiki ijayo ni birthday yangu.
Okay.
Sasa naomba uniandalie bonge la keki. Bonge la nini? Bonge la keki. Nataka niwalike marafiki zangu wote na ambao walikuwa wananiona mimi ni dhaifu. Sasa wote nataka niwaalike. Kwa naomba uniandalie keki nzuri.
Mwanangu kipenzi.
Ndio mama.
Tena itakuwa jambo jema sana.
Yule wa mchela anaotuleteaga nikasema kesho atakuleta mzigo mwingine.
Sawa, sikiliza.
Nini tena mke wangu?
Na kitu kizuri nataka nikwambie. No.
Nzuri.
Nimetoka vikoba nikaenda hospitali.
Eh?
Nenda kuangalia afya yangu.
Msubiri kwanza mke wangu. Ina maana ulikuwa na tatizo na hujaniambia?
Hapana. Nilikuwa sijisikii vizuri tu kidogo.
Sawa, lakini naomba siku nyingine ukiwa na shida yoyote kwenda hospitali nipigie simu mapema. Sawa?
Sawa mume wangu. Mume wangu, na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani mke wangu?
Mume wangu, mimi nimeenda kufanya vipimo. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Eh?
Mimi ni mjamzito.
Subiri kwanza. Ina maana mke wangu wewe ni mjamzito sasa hivi? Kabisa.
Subiri kwanza. Otea, mtoto gani?
Wa kiume. Huyo mtoto ni wa kiume.
Hapana, umekosa. Kwa sababu wewe wa kiume, kwa unatakaje mtoto wa kiume?
Aje kunisaidia kupiga mahesabu hapa dukani.
Yaani sio wa kiume wala wa kike. Mapacha hizi.
Mapacha? Asante Mungu. Mke wangu, siku zote, siku zote wakati wa Mungu huwa uchelewi. Mungu amejibu maombi yetu, mke wangu.
Nalia kwa furaha mume wangu.
Mwanamke shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama. Mwanamke shujaa, mwanamke shujaa, nguzo ya nyumba. Mwanamke shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama. Mapacha wamezaliwa, vicheko vimeshamiri kote. Binti sasa ni mtetezi, mkombozi wa familia yote. Shujaa, wewe ni zaidi ya dhahabu, mama yangu, shujaa wangu.
Asante sana mume wangu, umeniheshimisha sana mume wangu. Yaani sina ninachozungumza ambacho kitakupendeza zaidi ya kukwambia nakupenda sana mume wangu. Naipenda familia yangu. Hatimaye na mimi naitwa mama kwa uzao wangu mwenyewe. Asante sana mume wangu.
Mke wangu,
Mume wangu,
sina cha kuongea zaidi ya kusema wewe ni mwanamke shupavu sana. Wewe ni mwanamke mpambanaji. Wewe ni mwanamke ambaye umeniokoa sana. Umeniokoa. Umenitoa kwenye dimbwi baya sana, baya. Kwa mimi mwenyewe tu nisingeweza kutoka. Wewe ni zawadi kubwa sana kwangu. Nakupenda mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda. Namshukuru sana Mungu kunikutanisha na mwanamke kama wewe. Mwanamke ambaye hakati tamaa kwenye maisha yake. Asante Mungu kwa kunipa zawadi ya huyu mwanamke. Mwanamke asiyekata tamaa. Mwanamke anayeamini kuwa kuna Mungu ambaye anaweza akamsaidia kwenye matatizo yake. Nakuahidi mke wangu, nakulipa upendo wa ajabu sana.
Asante mume wangu.
Nakulipa upendo wa ajabu sana.
Asante mume wangu.
Mwanangu Lulu.
Beba.
Nisamehe sana baba yako. Nisamehe. Mpende sana mama yako. Mpende sana mama yako. Bila ya yeye ungekuwa ushanipoteza. Baba yako nisingekuwepo tena.
Asante.
Asante mke wangu.
Mama, hongera sana mamangu.
Asante binti yangu.
Hongera sana.
Asante.
Nawapenda sana wazazi wangu.
Kapumzike mke wangu.
Aya, mume wangu.
Kesho njema. Inuka mwanamke, wewe ni jemedali, usiumbe. Inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Usikubali maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.